Goma linaanzia katika jumba la bwana mmoja wa kuitwa Ude. Majira ya usiku akiwa amelala chumbani kwake, anapata ndoto kuwa anakimbizwa na mzuka. Anakurupuka usingizini Ude, anajikagua, anaona yupo fresh tu. Anakagua mlango umefungwa. Ndoto gani hii? Basi tuje pembeni kidogo ya mji ambapo huku tunakutana na bidada Chisoma. Huyu ni mtaalam wa mitishamba na anasaidia watu sana katika eneo hilo kwa kuwatibia magonjwa mbalimbali kwa dawa za kienyeji, ujuzi ambao amerithi kwa marehemu baba yake. Turudi upande wa pili kwa mzee baba Ude. Yeye baada ya kupata ile ndoto ikamlazimu awasimulie wenzie walipokutana kwenye vikao vyao. Hawa wanajiita Sacred Brotherhood, ni chama cha kupeana utajiri na mafanikio kwa kutumia njia za giza. Kafara hapa ndiyo mpango mzima mzee. Mkuu wao akamweleza Ude kuwa hiyo haikuwa ndoto tu. Ude, hiyo ni taarifa kwamba sasa hivi hauna nguvu tena, hauna ulinzi tena, kwa sababu kafara yako ulioitoa majuzi miungu imeikataa. Kwa hiyo chochote kinaweza kukutokea sasa hivi Ude. Mkulu, hii maana yake nini mkulu? Mbona sielewi? Kafara yangu imekataliwa vipi? Imekataliwa kwa sababu haukuzingatia vigezo ulivyopewa Ude. Sasa kama ni hivyo, mbona hamkuikataa siku yenyewe? Leo ndio mje mseme kafara haikufaa? Ude, njia za miungu si sawa na za binadamu. Unataka kusema miungu imezingua? Hapana, ila sielewi, yani sielewi. Sasa tunafanyaje sasa? Miungu imeniagiza utoe kafara nyingine, na safari hii miungu inataka damu ya mwanamke bikra wa miaka 30. Mkulu, hivi hili linawezekanaje dunia ya leo? Bikra wa miaka 30 nampata wapi mimi? Katika kizazi hiki cha Gen Z, miaka 13 tu hana bikra, itakuwa 30. Ude, unahoji maagizo ya miungu? Hapana, ila jamani eti Naongopa. E bana, si mchezo. Ude bado haimuingii akilini. Akiwa kwake na jamaa yake moja ambaye wapo naye kule Brotherhood, bado alikuwa anavurugwa, aelewi. Akamuuliza Mwamba, hivi inawezekanaje hii kupata bikra ya mtu mwenye miaka 30? Mwamba anajaribu kumtuliza, haiwezekani, haiwezekani. Kaka, usikate tamaa, tafuta kwanza, ili hata ukikwama inakuwa ina maana kujitetea mbele ya miungu. Ikabidi aanze kutafuta Ude, akawapa kazi vijana wake. Basi kila mdada aliyeletwa pale, Ude anakuta hamna kitu. Bosi, kuna huyu, mpeleke juu na kuja kumpima. Kumpima, huyu mbona kaishaliwa wazee. Ude anachoka nyie. Basi siku moja anatoka kukagua saiti yake moja hivi, akapita mtoto kijana mdogo mdogo hivi, katoto kazuri, au jambo? Ndiyo, si jambo. Salimia sasa mtoto mzuri. Huku anataka kumwekea mkono kichwani, mara anasikia sauti inamzuia, acha. Kumbe ni Chisoma yule bidada wa mitishamba. Haya mtoto, kimbia nyumbani, kimbia haraka. Wewe ni nani unaingilia mambo yangu eh? Wewe ni nani? Wewe mzee wewe, badilika. Hivi unajua unaongea na nani wewe? Unajua unaongea na nani? Ude, change your ways. Hivi unajua kwamba mimi naweza kumpoteza mtu eh? Nikitoa oda ni mara moja tu unapotea, unatoweka kabisa. Jitazame. Sasa akiwa kwenye gari anauliza vijana wake, huyo ni nani? Na kapata wapi ujasiri wa kunivimbia mimi eh? Bahati nzuri kijana mmoja akawa anamfahamu Chisoma. Huyo anaishi ng'ambo tu hapo, anajishughulisha na mambo ya mitishamba, ni mtabibu wa mitishamba. Nasikia anaishi mwenyewe tu, hana mume, kwa sababu anasema akifanya mapenzi nguvu zake za kutibu zinapotea. We, kwa hiyo unataka kuniambia hajawahi kabisa kuguswa huyo? Basi kumbe anatufaa, mbona tunahangaika siku zote hizo hausemi mzee? Akatoa oda mzee baba pale pale, Chisoma atafutwe, aandaliwe tayari kwa ajili ya kafara. Bila kupoteza muda, vijana kweli wakamlia ambushi Chisoma, wakamdaka, wakampima. Kweli bwana ni bikra. Bwana mzigo sidi huu eh? Basi chap chapu usiku huo huo kabebelewa mpaka Kilingeni Brotherhood huko. Chisoma akatolewa kafara pale. E bana, ilikuwa ni furaha isiyoelezeka kwa mwamba Ude. Akajipoza na waini safi kwanza, akajipongeza, maana hilo jambo lilimtia stress sana. Kesho yake kumekucha, mwamba yupo zake ana enjoy kideo, mara anasikia mlango unagongwa. Kwenda kufungua, anashangaa hamna mtu. Sasa nani anabisha hodi? Kugeuka, hey, bwana Mzimu wa Chisoma huu hapa. Umeingiaje ndani kwangu? Wewe ni nani? Unataka nini? Ukinitazama vizuri haunikumbuki? Sio wewe uliyenifikisha hapa? Nilikuwa zangu nafanya maisha yangu, nasaidia watu na dawa za mitishamba, lakini ukaamua kunipoteza, kunitoa kafara. He, kwa hiyo ndio wewe niliyekutoa kafara usiku wa jana? Ndio mimi. Nikajua umekufa. Ndiyo, nimekufa usiku wa jana, lakini nimetumwa kwako. Umetumwa kwangu? Ndiyo. Naenda kupumzika, tutaonana baadaye. Utaonana na nani? Kaonane na maiti wenzio huko. Muda huo huo katoweka Chisoma. Ude kakagua nyumba nzima lakini haoni chochote. Anaingiaje huyu? Utaelewa tu. Baadaye mchana, muda wa chakula, Ude anakula zake matunda, akamuita mdada wa kazi. We fulani, hebu niletee chakula hiko. He, hajakaa sawa, msosi unaletwa na mzimu wa Chisoma. We, mwamba alikaa kwani? Anafika nje, anagumiana na mdogo wake wa kike, kaja kumtembelea. Bro, bro, shida nini jamani, utaniumiza? Kinakukimbiza nini sasa nyumba ya kwako? Bro haelewi hata amuelezeje dada mtu, akaamua kuvunga kwanza. Sasa jioni fulani hivi yupo chumbani kwake, mdogo mtu anafika. Bro, mbona haujaniambia umeoa jamani? Nimeoa? Ndiyo, nimemwona mkeo jikoni, tena akaniambia yeye mwenyewe. Nimekuta anakuandalia chakula cha usiku. We, hapana, mimi sina mwanamke humu, sina mgeni. Mtu pekee ambaye yupo humu ni mimi, wewe na mdada wa kazi. Huyo mwanamke ametoka wapi? Akashuka jikoni kwenda kushuhudia. Kufika mzee baba akachoka kumkuta Chisoma tena. Mbona sielewi? Kinaendelea nini bro? Mbona unamuogopa mkeo? Mshangae, anamuogopa mkeo eti. Ana michezo ya kitoto sana kaka yako ujue. Dada mtu haelewi maana bro kaishakimbia. Akapenda kumuuliza chumbani. Bro akafunguka kisa kizima bila kuficha chochote. Dada mtu tumbo likaanza kumunguruma. Usiniambie, muda wote huo nilikuwa naongea na mzuka. Jamani jamani. Bado anaongea akaleta msosi Chisoma. Chakula tayari. Mimi nile chakula chako, mama yangu mzazi, haiwezekani. He, bana, maisha yaliendelea vile kwa mwamba Ude. Ni anachezeshewa matukio kila kukicha, kila iitwapo leo. Akikutwa na demu anakula makofi, akikutwa na demu anakula makofi. Adhabu zikawa nyingi sana. Chisoma amemganda kila sehemu mpaka kazini, yaani anakosa amani kabisa mwamba. Na akuishia tu kwa Ude, Chisoma akamtembelea mpaka mkuu wao Brotherhood kule, akamfinya na kumpa onyo kali. Kesho yake wakawa na kikao, washirika wa Brotherhood wakatoa malalamiko kuwa biashara zao haziendi sawa, pesa imekuwa ngumu kwao, wanashangaa mambo yao hayaendi kabisa. Wangejua mkuu wao jana tu katembelewa na Chisoma. Mkulu, mkulu, sauti ya Ude ikasikika. Tazama mkulu, huyu mwanamke anachonifanyia, amenichalaza kama mtoto. Mwanamke gani? Tuliyemtoa kafara juzi. We, unamaanisha amerudi kukutesa? Ndio. He, ni kweli jamani, hata mimi mkulu wenu siwezi tena kuzungumza na miungu, na ndiyo maana mambo yetu hayaendi kama zamani. Sababu ni huyo huyo mwanamke anayemzungumza Ude, na nimefuatilia, nimegundua huyo mwanamke anatoka katika ukoo ambao wapo vizuri kiroho na ni wajuzi wa mitishamba. Baba yake alikuwa chief priest. Kwa hiyo hapa tumepanda mtumbo wa vibwengo. Amepotea tu katika mwili, lakini roho yake ipo katikati yetu na ina mpango wa kutumaliza. Ude, wewe ndio sababu ya yote haya Ude. Lawama zikaanza. Inaonekana Ude kila kafara anayoitoaga lazima ilete majanga, ila hii ya sasa hivi funga kazi. Sasa tunafanyaje mkulu? Maana lawama hazitusaidii. Nitatafuta njia ya kuufunga huu mzimu usitusumbue tena. Kabla hajaendelea mzimu wenyewe ukatokea. Bana bana, walikula bakola, walikula bakola, sio poa. Kaka mtu kafika home hoi, dada mtu anamwambia utateseka hivi mpaka lini kaka yake? Kama chama chenu mmeshindwa kumdhibiti, tafuta njia nyingine bro. Njia gani vile ada? Ngoja nina wazo. Dada mtu akatoka kesho yake na kwenda kwa mganga fulani hivi huko kando ya ziwa Victoria. Mganga akampatia vitu vya kuvaa shingoni na mkononi ampelekee kaka mtu. Akivaa hivyo huo mzimu hautamsumbua tena. Kweli? Usiwe na shaka binti yangu. Basi akabebelea na kuambia na kuchanganya mbariga, ila amekaribia nyumbani, Chioma akamtokea. Unadhani unaweza kunizuia na huo uchafu wako uliopewa? Mpuuzi kabisa wewe. Kaka yako anafanya matendo ya hovyo, wewe badala ya kulaani wewe unamsapoti. Achana na kaka yangu, rudi kuzimu, ndo makazi yako. Kibao. E bana, sijui kilikuwa na nini hicho kibao, maana baada ya muda mfupi tu binti ya daa akageuka kuwa kichaa. Ude kaka mtu kupata taarifa ndio kumkamata, kumtia nyololo na kumweka ndani asizingue mitaani huko. Basi amekaa akitafakari mateso anayopitia, akimtazama na dada yake anavyohangaika na uchizi pale, akaanza kulia Ude. Chisoma akatokea akamwambia, mbona unalia mzee? Swali gani hilo? Hauoni unayonifanyia? Kumbe inauma eh?
Basi hivyo unavyoumia, maumivu hayo hayo pengine na zaidi ndo wanapata hao unaowafanyiaga ushenzi wako. Lakini utanitesa hivi mpaka lini? Mpaka siku ambayo utakubali kutubu madhambi yako na kuomba msamaha kwa mababu. Nimechoka aisee, nipo tayari. Hata sasa hivi. Jambo zuri, nyanyuka unifuate. Nikufuate wapi? Kama upo tayari nimesema nifuate. Hata ningekuwa mimi mzimu unakuambia nifuate, usije ukawa unakupeleka uzimuni huko. Oh. Mzee baba aliamua kumfuata Chisoma mpaka kwa mzee mmoja, Chief Priest. Mzee akamwambia Ude kuwa kama anataka amani na mzimu wa Chisoma usimsumbue na dada yake Ada arejee katika utimamu, kafara inahitajika. Muda huo Chisoma kaishatoweka na kaacha amemsisitiza Ude kuwa afanye kila atakaloambiwa na Chief Priest. Basi akaambiwa kafara mbili zinatakiwa. Kwanza, utapoteza wanaume wako, kafara ya kuharibu kilinge cha Brotherhood na adhabu ya maovu yako yote uliyoyafanya. Pili, kafara ya mali zako, utapoteza mali zako zote na kurejea kuwa maskini. Kafara zote za moto. Akarudi kumsimulia yule besti yake. Yaani mtu anakuambia eti nitoe sadaka utajiri wangu nirudi kuwa maskini. Mimi Ude anaenda mbali zaidi, anasema nitoe wanaume wangu. Haki ya mama, huo ujinga sifanyi. Yaani na mabinti wote hawa wanaozurula zurula niwe na watazama tu kwa macho, mwanaume doli. Ah, sio kweli. Rafiki yake akawa amempa wazo kuwa watoke, kuna mtaalamu wakamuone. Kufika kwa huyo mzee akawachana ukweli kuwa wanachokitaka hana uwezo nacho na mtatuzi wa matatizo yao ni Chief Priest pekee. Mzee, Chief Priest ndo kafanya tukutafute. Sasa ukituambia habari zake tena hapa tunavurugwa mzee wetu. Ndiyo njia pekee iliyobaki, vinginevyo kifo ni halali yako Ude, na dada yako hatapona uchizi kamwe. Sijui unafikiria nini mwanangu, ila chonde chonde usifanye chochote wanachokwambia ufanye. Kwa nini nisifanye? Kwa hiyo unataka nife? Sio ufe mzee, kwani haujui kufanya hivyo hata sisi tutapoteza utajiri wetu? Oh. Kumbe mzee wewe ni mbinafsi namna hii. Vyovyote utakavyoniita Ude, ila sipo tayari kurudi umaskini. Aliwaza sana Ude. Ule usiku ulikuwa mrefu sana kwake siku hiyo. Akimwangalia na dada yake ndiyo kabisa anachoka mwamba. Kule kwenye kilinge chao cha Brotherhood wakawa wanamlaumu mzee baba Ude kwa kuwasababishia matatizo, na sasa hivi pesa imekuwa ngumu sana kwao. Washirika wakamwomba mkulu wao ikiwezekana Ude afukuzwe wanachama. Mkulu akasema hata tukimfukuza Ude hatusaidii, kwa sababu Chisoma kaapa kutumaliza wote. Maamuzi yangu ni hivi, Ude, nenda umtafute huyo mzuka, zungumza naye, umplease kivyo vyote vile akubali kuachana na Brotherhood ili umalizane naye wewe mtakavyojua huko. Vinginevyo na mimi nitakuua kwa mkono wangu Ude, nakupa masaa 24 pekee. Karudi kwake kachoka kwelikweli Ude, yani kavurugwa sio poa. Anajiegesha hivi kwa bedi, Chisoma anamtokea naye anampatia masaa 24 pekee, aamue kufa apoteze vyote ama kubaki hai lakini apoteze utajiri na wanaume wake. Ebana ni cheche, ataamua nini Ude? Basi kumekucha, Ude aliendelea kuchekecha maamuzi yake, akawaza na kuwazua mzee baba. Mwisho wa picha akaamua amtimbie Chief Priest, maana masaa pia hayako upande wake. Amekubali kutoa kafara ya wanaume wake Ude, kupoteza utajiri wote aliokuwa nao Ude, ili kujinusuru na kifo, lakini kumsaidia bidada Ada mdogo mtu aweze kupona uchizi. Basi alivyokamilisha dada mtu akapona uchizi, lakini mkuu wa Brotherhood akauawa. Lakini mwamba ndio hivyo tena, akapoteza mali zake zote, utajiri wake wote, akarudi kitaa kujitafuta upya. E bana, mpaka hapo mimi sina la ziada. E bana, ni mzigo wetu pendwa kabisa huo. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.